Hello, ebana, mambo vipi mwana universe? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Kwa siku ya leo nimekuletea habari nyingine. Hii ni kuhusiana na maneno ya Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyoyazungumza baada ya kupokea ile hesabu ya mkaguzi wa serikali CAG pamoja na ile bajeti ya kuleta ndege Tanzanian Air Cargo kwa ajili ya mizigo. Kuna mambo mengi ambayo yameibuka kwa Rais Samia Suluhu Hassan ambayo yalimfanya akasirike sana baada ya Watanzania kuongea mambo mengi sana ambayo yalionekana kumchukiza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna mambo mengi sana kadha wa kadha ambayo yalitokea pale. Watu waliongea mambo mengi kuhusiana na hesabu ya CAG kuwa hiyo hesabu ni batili. Waliongea mambo mengi kwamba inawezekanaje hesabu anatoa hesabu ya namna ile kutokana na kila ambacho wao wanakijua. Lakini pia waliongea mambo mengi kuhusiana na ndege ya Tanzanian Air Cargo ambayo ni ya mizigo ambayo iko kwenye budget ya kununuliwa tena hapa nchini Tanzania. Watu waliinteract kwa kuongea wanayowajua wao. Waliongea mambo mengi sana kuhusiana na ndege ile. Sasa mimi kama Mr. Mzawa, mwanahabari wako ambaye nimekuwa nikikuletea habari kila siku kutoka Mzawa Media, nimekuandalia habari hii ili uweze kusikiliza ni kipi ambacho kilijiri na kiliendelea baada ya mazungumzo hayo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alizungumza yapi baada ya kukasirishwa na maneno yale? Aliongea sana mambo mengi mpaka alijikuta anatukana watu bila yeye kutarajia. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vili happen kutokana na yale ambayo Watanzania wali interact, na alitaka kuwa wale wote ambao wanasumbua serikali, wale wote ambao wanasumbua wanatakiwa waondolewe serikalini, hawawezi kutumikia serikali tena. Kwa hiyo naomba tusikilize kila ambacho kilizungumzwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya maneno hayo, alafu baadaye tuone ni kipi ambacho kinaendelea na Watanzania walizungumza nini. Naomba nikuache na hii uweze kusikiliza. Asante.
Kuna mradi hapa tumetengeneza ndege ambayo tunakaribia kuipokea, ndege ya cargo. Last installment ilikuwa tulipe 37 million, 37 million dollars. Invoice imekuja 86 million dollars. Unauliza mkataba ulisemaje? Hii imetokana na wapi? Oh, vifaa vimepanda bei vipi? Mkataba wetu ulisemaje? And yet aliyepokea na kuletea serikalini, hii ilipo ndio invoice tumepokea. Stupid. Wewe ulipopokea umechukua hatua gani? Umeuliza nini? Umefanya nini? Hakuna mambo kama ukilitizama kwa undani. Hii ile ongezeko limeanzia huku ndani. Kuna watu wameongea huko. Sasa hatuwezi kwenda hivyo. Hatuwezi kwenda hivyo. Na nadhani hawa wanaopokea hizo invoice wakazileta kwa raha zao kabisa serikalini watupishe. Hawafai kuwa kwenye hizo position. Hawafai kuwa kwenye hizo position. Kama wanafaa angelifanyia kazi huko, akalihoji, akasema nililipokea hivi, nimelihoji, nimeambiwa hivi, lakini mimi bado naona tufanye hivi. Huyo unamuelewa. Lakini apokee kwa raha zake tu. Aenda serikalini, kuna hiyo invoice imekuja, vifaa vimeongezeka baada ya COVID. Pumbavu. Haiwezekani. Sasa haya yapo mengi. Yapo mengi, mawaziri tusaidieni huko. Tusaidieni, wasiwadanganye. Tusaidieni na makatibu wakuu. Over invoicing ziko nyingi sana. Kwa hiyo tunaomba tufanyiwe kazi.
Hayo ndo aliyazungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Nikuletee tena habari nyingine ambayo alizungumzia mikopo ambayo inaendelea hapa nchini. Kuna mikopo ambayo imekuwa ikifanyika kutoka benki mbalimbali nchini Tanzania. Nalo pia lilizungumzia kwa kina sana na kuwataka wale wote ambao wanakopa waweze kurudisha mikopo yao. Naomba usikilize na klipu hii alafu kisha tutaona kitakachoendelea. Naomba kwa wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel ya Mzawa Media, naomba uweze kusubscribe ili siku nyingine tunapokuwa tunaleta habari kama hizi ziweze kukufikia kwa haraka zaidi. Asante, naomba nikutakie siku njema. Na kuacha na hii.
Mikopo chechefu na yenyewe unajiuliza why mikopo chechefu? Hivi ingekuwa mabenki yetu hayo yanotoa mikopo ni banks za watu binafsi, kwenye rekodi zao kungekuwa na mikopo chechefu? Kusingekuwa. Wetu sisi wa serikali wanashindwa nini mpaka kunakuwa na mikopo chechefu? Kuna ushirikiano baina ya maafisa wa benki na hao wanaoenda kukopa, Wana collide. Andika, nitakupitishia, ukipata changu hiki chako hiki. Hailipiki. Tunasema hapa mikopo chechefu. Kuna mtu mfanya biashara kakopa benki zetu 6 sijui 5, mabilioni kila benki. Kachukua pesa yetu kaitoa nje na yeye kaondoka. Leo tunasema restructuring, mikopo chechefu, manake restructuring mlipompa huyu dhamana alizoweka zote feki. Zote feki. Kama si ushirikiano kitu gani? Lakini watu wanazunguka, tunawatizama. Tunawatizama. Wapo na wanajua walichokifanya. Lakini kwenye makaratasi kila mwaka mikopo chechefu. Mikopo chechefu. Hii itachechemea mpaka tujirekebishe. Na tunapochechemea na mikopo na nchi inachechemea. Lazima tujirekebishe.
Usikose kufuatilia clip comedy kala ambazo zimemake headline na kutrend nchini Tanzania ndani ya muda mfupi. Ukiwa na Mr. Mzawa, the Biden Boy ndio mchambuzi wako mahiri wa clip comedy hizi. Na clip comedy hizi hazitoki mbali, zinatoka kwa wakali wa comedy kutoka +255 Tanzania.